Ally Kamwe peke yake. Sasa hivi wasemaji wa Yanga wako wengi sana, wanazungumzia mchezaji huyo anaondoka, mchezaji yule sio anafanya hivi, anasajili huyo, anasajili yule. Tungependa kuambia mimi nakaa kwenye bodi ya wadhamini, sio kazi yangu kuzungumza, lakini kwa sababu ni mwana Yanga, ningeomba wana Yanga wasikilize viongozi wao, wasisikilize maneno ya pembeni. Wasikilize waongozi wao, kwa sababu sisi tungependa tuendelee kudominate mpira wa Tanzania, to dominate mpira wa East Africa, to dominate mpira wa Africa. Nafikiri rais ndio malengo hayo. We want to dominate Tanzania football space, tukenda East Africa tuweze kudominate na, lakini tukenda hata Africa presence yetu iweze ikajulikana. Hivyo mimi baada ya kusema maneno haya na kuonyesha appreciation yetu kama SportPesa, leo hii tunakabidhi, kama mnavyojua, mfano wa hundi. Mfano wa hundi thamani yake ni shilingi milioni 537.5. Hizi ni hela za kikweli ambazo zinalipwa kupitia benki. Najua hatutoi hundi alafu ikawa ni hundi. Sisi tunatoa hundi kimfano, lakini ni fedha ambazo zinaingia benki. Na ziko nyingine ambazo tayari tumeshazipeleka. Hivyo msifikirie kwamba hii labda ni babaisha babaisha, hapana. Sisi tuko serious, tuna deal na klabu ambayo ni very serious. Klabu ya Young Africans viongozi wake wanajitambua, na sipendi niseme mengi kuhusiana na viongozi wake, lakini kila mtu anajua mafanikio tumeyapata kutokana na uongozi thabiti ambao umetulia na unajitambua. Hivyo engineer, ni kupongeze kwa mara nyingine kwa mafanikio makubwa tuliyopata. Labda kurekebisha tu makombe ambayo Young Africans leo hii wamekuja kutuonyesha yalikuwa ni makombe mawili. Kombe la FA ambalo tulipata kule Zanzibar na kombe la NBC Premier League ambalo bado liko mlima Kilimanjaro huko linaletwa. Si lazima liwepo hapa, lakini liko katika nafsi zetu tukijua kwamba wao ndio washindi wa NBC Premier League. Lakini leo tutapata nafasi ya kupiga picha na kombe hili la FA, isipokuwa tuna maombi, Mungu akijali, tukimaliza mkutano mkuu tarehe 9, tunaomba makombe yale yaje yakae pale SportPesa angalau kwa siku 3 4 5. Wachezaji wetu nao, wachezaji wetu mnawajua wale bettors, wale ambao wanacheza michezo yetu hii ya kubahatisha, waweze kuja pale nao wapige picha. Kuna watu wanapenda mafanikio haya, wapige picha, wafurahie ushindi wa Young Africans. Hivyo nafikiri mtakubalia maombi yetu, tuweza tukakaa nayo pale. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe President uje uzungumze na hadhira hii, baadaye tuendelee na ratiba nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.